Leo insha Allahu taala tutazungumzia hukumu katika hukumu zinazofungamana na mambo ya ndoa. Ni moja katika matatizo ya kijamii, nayo ni mwanamke ambaye ameolewa lakini mumewe hamtunzi, hampi mahitaji yake, hamwangalii kwa lolote. Au mwanamke ameolewa, mume ameondoka, hajulikani yuko wapi, hana mawasiliano, hajulikani yuko hai au amekufa. Mwanamke anabaki ni muallaq, hajui afanye nini. Je, sheria inasemaje katika hali kama hii? Tukianza na mwanamke ambaye mumewe hampi matunzo, hamuangalii kwa lolote, au anampa matunzo lakini anamdhiki na uwezo anao. Kuna watu waacha 10,000 nyumbani alafu aondoka wiki nzima harudi. Mwanamke ataishi vipi kwa 10,000 wiki nzima? Sasa mwanamke ambaye mumewe anamdhiki, mumewe hamtunzi, ima kwa kuwa hana uwezo au ni maksudi kwa kumtesa, sheria inasemaje? Sheria inasema kwamba mwanamke ambaye mumewe hampi matunzo apeleke kesi yake kwa hakim shar'i, mtawala wa Kiislamu, na mtawala wa Kiislamu atamuita yule mume, atazungumza naye juu ya kadhia hiyo, imma ampe mke matunzo au kama hatakubali basi hakim shar'i ana haki, ana nafasi ya kuivunja ndoa ile. Alimamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi aliulizwa juu ya mwanamke ambaye ameolewa lakini mumewe hana matunzo naye, hampi mahitaji yake. Alimam As-Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi akasema, yahuqu lilimami an yufarriqa bainahuma, ni haki kwa imam au mtu anayehukumu kwa niaba ya imam, mtawala wa Kiislamu, ni haki kwake kuwafarikisha baina yao, yani ana haki ya kuivunja ndoa yao kwa sababu ameshindwa kumtunza mkewe. Ikiwa mke mwenyewe atakubali kuvumilia, hakuna tatizo, lakini akishindwa kuvumilia, ana haki ya kwenda kwa hakim shar'i, na hakim shar'i ana uwezo wa kuivunja ndoa ile.